Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, taarifa zimeanza kuenea, taarifa zimeanza kusambaa kwamba sasa kuna ugomvi mkubwa ambao unashuhudiwa kwenye muungano wa upinzani. Ugomvi huo unaongozwa na Rigathi Gachagua na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i na pia Kalonzo Musyoka. Je, ni ukweli kwamba kuna tatizo upande wa upinzani? Naam, mtazamaji, kwenye video hii nitakuwa nakufahamisha kwa nini kuna shida upande wa upinzani. Taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa Rigathi Gachagua anaendelea kuwanyima nafasi viongozi wengine wa upande wa upinzani kuweza kuzungumza kwenye mikutano mikubwa mikubwa wakati ambapo wanazuru maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 na pia uchunguzi ambao tumeweza kufanya ni kwamba sasa wale ambao ni viongozi wa chama cha DCP na pia viongozi wa chama cha Wiper wanawanyima wenzao wa chama cha Jubilee nafasi ya kuweza kuzungumza kwenye mikutano ya kisiasa katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Na kulingana na taarifa hizo zimeweza kuenea, huku sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Jeremiah Kioni akiibua madai kwamba sasa Rigathi Gachagua amekuwa akiwanyima nafasi viongozi wengine, labda wale ambao wanawania kiti cha ugavana, wale ambao wanawania viti vya ubunge wamekuwa wakinyimwa nafasi ya kuweza kuzungumza kwenye mikutano mbalimbali. Na mtazamaji, kuna video ambayo nilikuwa nimefanya hapo awali kuhusiana na vuta ni kuvute baina ya Mheshimiwa Mithika Linturi na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Peter Munya, ambapo wengi wa Kenya walikuwa wanatarajia labda pia Peter Munya angeweza kukaribisha viongozi kama Rigathi Gachagua kaunti ya Meru, lakini mambo hayo yamekuwa tofauti. Sasa kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa Peter Munya na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Mithika Linturi na Rigathi Gachagua wote wanatarajiwa kuweza kufanya ziara katika kaunti ya Meru ama kuweza kupiga kampeni kaunti ya Meru, ambapo wenyeji wa mkutano huo ni Mheshimiwa Peter Munya na pia Mithika Linturi. Lakini sasa imebainika wazi kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akiwanyima nafasi wale ambao ni viongozi wengine kuweza kuzungumza, hasa viongozi wa chama cha Jubilee. Na sasa hiyo inaibua hisia mseto, ikisemekana kwamba huenda Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i kuna mahali ambapo wamekosana, na pia huenda tukashuhudia Fred Matiang'i atakosa kuweza kuzuru katika kaunti ya Meru, ambapo sasa kulingana na Mheshimiwa Jeremiah Kioni anasema kwamba sasa watakuwa wanaanza rali yao, akisema kwamba zile rali ambazo wamekuwa wakifanya ambazo zinajumuisha kina Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka, viongozi wa Jubilee hawajapewa nafasi ya kuweza kuzungumza kwenye mikutano hiyo. Mtazamaji, unafikiria kwamba huu ndio mwanzo tu wa kuanguka wa upande wa upinzani, ama unahisi kwamba labda wanafaa kuketi chini waweze kutatua mambo haya mapema kabla ya mambo hayajaharibika? Hebu tuweze kuitazama video hii yake Mheshimiwa Jeremiah Kioni akiweka wazi kwamba kuna shida ama changamoto ambayo unapitia kama viongozi wa chama Jubilee ni kwamba hawapewi nafasi ya kuweza kuzungumza kwenye mikutano ambayo inajumuisha Rigathi Gachagua. Je, unafikiria kwamba labda
Wiki jana na weekend ambayo ilipita, sisi wote tulishuhudia ile mikutano ya United Opposition ambao wale wangetaka kuwa marais Kenya hii ama marais Kenya hii wamekuwa pamoja na wametembea kule Kisii, wamekuja hapa Mai Mahiu Nakuru, wamekuja pande ya Naivasha walikuwako, wamekuja mpaka Subukia, Nyahururu, wamekuja Ndaragwa hapa Nyandarua, wakaenda Nyeri. Hapo beleni walikuwa kule pande ya Murang'a na Othaya, na tunapenda vile wameanza kujipanga wenyewe, na inaonekana mwishowe tutapata one presidential candidate. Lakini kuna shida, changamoto moja ambayo ilitokea na tumeiona kila pahali waendako, na ni kwamba ile jukwaa haisaidii wale ambao wangetaka kuwa wabunge, senators, members of the county assembly, hasa kwa chama cha Jubilee, kwa sababu inaonekana hatupati nafasi ya kujitetea kwa wananchi. Na kwa sababu sisi wote tumekubaliana kwamba hakuna zoning, vyama vyote vitawania viti kila sehemu, ni vizuri kila chama basi, na hasa sisi wana Jubilee tufikirie vile sisi wana Jubilee ambao tunatafuta viti, vile tutatafuta viti, na tumekubaliana kama aspirants tutengeneze forum, tuanze kutembea. As we sell the united opposition, we also sell our candidature, ili Wakenya waweze kujichagulia viongozi wale wanawafaa sehemu yao. Pale juu tunakubaliana, tukubaliane juu ya mtu mmoja, lakini huku chini watu lazima wasiagane. Na watasiagana kwa sababu gani? Watasiagana kwa sababu wameweza kujiuza kwa